بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka 1447، katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: المرتبة الثانية أي من مراتب الدين، مرتبة ya pili au daraja ya pili katika martaba za dini ya Uislamu, al-imanu. Qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala: al-imanu fi al-lughati at-tasdiq, kusadikisha, wa fi ash-shar'i i'tiqad bil-qalbi wa qawlun bil-lisani وعمل بالجوارح، وهو بضع وسبعون شعبة. أما تعريف يا إيمان katika shara ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi na vitendo vya viungo. Unasema qaulun wa i'tiqadun wa amalun. Kwa hapa ingia qaul, yaingia i'tiqadi, yaingia na vitendo. Qaulul lisan wa i'tiqadul qalbi wa amalu aljawarih. Qauli ni kwa ulimi na kuitakidi kwa moyo na kutenda kwa viungo. Yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, na imani yazidi kila mja anapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, na upungua panapokuwa na maasiya. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Albid'a min ath-thalathati ila at-tis'a, bid'a ni idadi kuanzia 3 mpaka 9. Washu'ba alqit'atu min ash-shay, kipande cha kitu. Bimaana iman imegawanyika, ina vipande 70 na yani 73 au 4 au 5 mpaka 9. Qala wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Albid'u bikasri alba min ath-thalatha ila at-tis'a kama dhakarna. Washu'ba aljuz'u min ash-shay, ni sehemu, kipande katika kitu. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah. أعلاها أي أجلها وأساسها, ile sehemu iliyotukufu zaidi, msingi wa kila kitu, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Qala fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, kalimatu al-ikhlas, kalimatu al-islam, kalimatu at-taqwa, miftahu al-janna, la ilaha illa Allah. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، أي أدنى شعب الإيمان. Sehemu ya chini ya iman, na sehemu katika iman, imatatul adha ay izalatul adha. Qala Sheikh, izalatul adha ni kuondoa udhia. Wa huwa ma yu'dhi al-marrata min ahjarin wa ashwakin wa nufayatin wa qumamatin وما له رائحة كريهة ونحو ذلك. Na hapa kuondoa udhia yaingia ndani yake mawe yaliyoko njiani, Miba, vigai, uchafu. Na mtu huko aliko nyumbani kwake, pengine zile takataka zile amezikusanya kazitupa njiani. Sasa kuondoa ule uchafu ni sehemu katika imani. Kuondoa udhia njiani ni sehemu katika imani. Au kile kilichokuwa na harufu mbaya, jamaa akatupa pempa za watoto wake mle barabarani. Au wengine hufanya haswa haja njiani, ikawa anayepita audhika, na hii ni hatari, sababu iweza kumpelekea kulaaniwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na hilo. Kwa hiyo wewe ukaondoa ule uchafu njiani ili anayepita asipate dhiki, hii ni sehemu katika imani. Na hapa ndio utaona kosa la watu kuchukulia kile kitendo cha kuondoa uchafu njiani ni kama kibarua ampewa, yani aona kama afanywa mtumwa yeye akiondoa ile njiani. Kwa hivyo awacha, apita tu, ajikosesha thawabu. Na hii yaingia ndani yake pia usafi wa aina yote wa pale ambapo watu wapita. Kwa mfano hapa mnapokula hapa wanafunzi nje pale, ummaliza kula kuna mifupa mifupa, ondoa, siwache, sababu kile kifupa kile mtu aweza kukanyaga pale kamsababishia jeraha akaumia. Usiseme kuwa leo si siku yangu, siku kusafisha ya fulani, utakuwa mjinga sana. Wawacha thawabu na sehemu katika iman kwa sababu ya kuona kana kwamba wafanywa mtumwa katika kitu. Na baadhi ya watu wana fikra kama hizo. Usikubali mtu akushinde. Na wallahi lau kama watu wangelitendea kazi hili, miji yetu ingelikuwa misafi sana. Miji yetu hii ingelikuwa misafi sana. Waonaje wewe usiku usiku jamaa wasubiri watu washalala kwenye zile pavement zile za mabarabarani, ndio jamaa shuka na gunia lake la taka enda kulieka katikati pale, kisha iwakimbia. Na pale juu pameandikwa na serikali, ukikamatwa tupataka utalipa faini kadha wa kadha. Hasa ona sio hata kunikamata wewe, ngoja nitakuonyesha. Usiku usiku majirani wamelala, watu wamelala, jamaa toka na fuko lake la taka lanuka kweli kweli, lishaanza kufanya mabuu, la mwaga rojo, kisha enda nalo alitupa pale barabarani katikati, kisha mwingine atupa pale, na watatu atupa pale. Mkija mkigundua mmetupa kama 20, yani lori zima laweza kuja kubeba zile taka. Kisha usikia serikali haifanyi kazi bwana. Serikali gani? Chafu chafu, mji mchafu. Uchafu wa nani? Si uchafu wangu mimi na wewe. Sisi ndio tutoleta ule uchafu. Kwa nini usifuate nidhamu? Kuna sehemu zimewekwa hasa kwa ajili ya taka. Wewe Muislamu wafanya ibada kama hizi bwana, wenzako wapita njiani bwana, harufu yanuka, kisha wamuhitaji kiongozi ndio aje aondoe zile taka. Sio muelewa? Kuna watu akili zao mbovu, hasa wale waathirika na ukhawarij na maikhwan muslimin. Watu wana taabu sana. Asipokula kwake ni kiongozi, sio fahamu eh? Yani kwake nyumbani kwa chakula yote yeye. Aha. Taka kiongozi bwana, yote yeye. Na kwa nini wewe watupa taka njiani? Kwani alizitupa zile taka yeye? Lau kama wallahi watu wangetendea kazi hili jambo, miji yetu ingelikuwa misafi sana. Subhanallah, washangaa. Kuna siku sikumbuki mji gani, pwani pwani hivi, tumebeba taka tutafuta pipa, hamna pipa. Sasa namuuliza bwana mmoja, sisi wageni pale, bwana mapipa yako hapa? Nizo kwani wewe mzungu? Tupa tu. Yani angalia akili za watu ziko vipi. Wewe Muislamu wazungumza maneno kama hayo wakati mtume wako sallallahu alaihi wasallam akuambia maneno, imatatul adha ani tariqi sadaqa. Hii ni sadaqa. Wewe mwambie mwenzako tupa tu bwana, kwani wewe mzungu bwana?
Kwa nini wao ndo wachafu wale atakuoga waoge ujue za kupiga wiki aoge. Akiamka tiatia mate afanye fanye nywele zake hivi ndo ashaoga. Kuna wengine wale kama ana allergy na maji, hao wanaoita wazungu nuka kweli kweli. Ama muona kwenye ma TV muona watu wasafi kweli kweli. Ah, we wapi bwana? Hata kwao pia wako wanaolala nje, tena wengi Umarekani kule. Ama mjui hivyo. Wako. Lakini sijui tukoje sisi. Mtu akawacha neema na thawabu kama hii. Sheria yetu bwana wallahi imekamilika kabisa. Yani hatukuachiwa hata usafi wa mazingira yetu pia tumefundishwa namna gani Uislamu wachunga usafi wa mazingira. Tungelikuwa leo miji yetu msafi bwana, kitembea wasikia raha nini, taka zimewekwa mahali pake kwa nidhamu, kila kitu kimewekwa mahali pake. Lakini anwa kinywaji, pengine ile chupa ni ya glasi, kisha mtu yuko ndani ya gari yake ashamaliza irusha hivi barabarani, glasi ishamwagika pale, akipita mtu aweza kukatika na kile kigai, mtu hajali. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Muislamu sio kutupa, bali akiona mwingine antupa yeye afanye nini? Aondoa. Sio kitamudhi mtu. Ama hamjui nyinyi hadithi ya yule bwana aliyeona tagaa la mti njiani akalikata lisije likawaudhi, fashakara Allahu lahu faadkhalahu aljanna. Allah akamshukuru kwa kile kitendo alichokifanya akamtia peponi. Bwana, huwezi kujua rehma za Allah wakati gani zitakufunika. Inaweza kuwa ukiona kitu kidogo mbele ya macho yako. Kama vile upande wa maasi usidharau. Yule mama aliingia motoni kwa sababu ya nani? Paka. Paka ambaye wewe ukimwona hapa nje unaweza kumpiga jiwe, kuna paka tu bwana. Lakini kuna mama ameingia motoni kwa sababu ya paka. Paka tu. Ameshindwa yule paka, amemfungia akashindwa kutoka kula mwenyewe na yeye hakumlisha paka, mpaka yule paka kafa njaa. Wafikiri aliteseka kiasi gani yule mnyama, kiu, njaa, mpaka kafa. Yule mama akaadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa kama katika kheri usidharau, na pia katika shari usidharau. Ukaona ni kitu kidogo nitafanya. Subhanallah, hujui kitu gani chaweza kuwa ni sababu ya wewe kuadhibiwa, na hujui ni kitu gani chaweza kuwa ni sababu wewe kurehemiwa na Allah. Nataka uelewe kuna watu walikufuru kwa kalima, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kalima moja sababu ya mtu kukufuru na kutoka katika Uislamu. Usidharau madhambi kama vile mambo mema usidharau, hujui ni kipi Allah atakurehemu nacho. Na pia yaingia katika kuondoa taka njiani, arraddu ala ahli albid'ah. Watu wa bid'a wachafu zaidi kuliko zile taka zinazotupwa njiani. Hawa ndio wana haki zaidi kusafishwa katika sheria kuliko watatakataka njiani, kwa sababu kikubwa kitakachompata mtu katika taka ni harufu mbaya, atakwenda zake. Lakini akipotezwa na watu wa bid'a, huyo khasira dunya wal akhirah, la dunia hana la akhira kule ana chochote. Kwa udhia huu wa kusafishwa kwenye dini ni aula zaidi. Msiwasikilize wale watu bana, mwache kila mtu na mambo yake, hakuna kitu kama hicho. Imatatul adha ani tariqi sadaqa, kaifa bitariqi ila Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kumwelekeza mtu kwa Allah. Zile takataka za bid'a kuziondoa pale njiani ni sadaka kubwa zaidi kuliko wewe kuondoa jiwe njiani. Kwa tusije tukasahau pia kuna sadaka nyingine huku ambayo ina thawabu kubwa zaidi ya kupambana na watu wa bid'a na kupambana na bid'a bila ya kuchoka, sababu wao pia hawachoki, wao pia hawachoki. Waweza kufikiria ndo wafa ndo wasimama, kuanza kueneza bid'a zao huku na kule. Kwa watu wa haki nao wasichoke, waelimishe watu, wawafikishie watu, pamoja na kuwa tunajua kuwa wengi katika watu hawana haja, lakini tuwafikishie huko huko. Kama wewe hutaki basi utakwenda kukumbana na Mola wako. Sisi tutakwambia tu hii makosa. Wallahi alazim ya jamaa, kuna kazi kubwa sana.
Kila ukiangalia katika mujtama, mtu aweza kuambiwa hii ndio kalima ya mwisho Simba sijui nani amezungumza kabla ya kufa, ukisikiliza yad'u ila shirki al-akbar. Si watu kusikitikiwa, wallahi turthi lahu. Mtu atakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Walingania katika kuomba kupitia maiti, na mtu yuwafa na itikadi hiyo, kisha msisafishe njia hii. Wangapi watakufa katika bahari ya miaka 10, 20, 30, 50 wakiwa na itikadi chafu kama hizi? Kuna kazi kubwa kubwa sana. Na lau kama maduati wangeweka 99% ya juhudi zao katika tauhid, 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 ile 1% peleka kwa vitu vingine ambavyo pia vina umuhimu, lakini tauhid ina umuhimu zaidi, hasa katika huu wakati tunaoishi. Kuna haja ya kuisafisha itikadi ya Waislamu kutokamana na hizi itikadi chafu zilizoingia na bid'a. Walhaya'u shu'batun min al-iman. Alhaya'u sifatun infi'aliyatun tahduthu 'inda al-khajal. Haya ni sifa, yani mtu yuhisi katika ule moyo wake pale anapoona haya. Wenzetu wa Tanzania wasema anapoona aibu, lakini huko Mombasa wasema anapoona aibu ni kitu kingine. Au ukizungumza na ndugu zetu wa Tanzania kama aona aibu, maana yake aona haya, elewa. Lakini hapo ukimwambia mtu aona aibu, aibu ni kitu kingine, ni aibu. Ile aibu ya Kiarabu ndio hiyo hiyo aibu. Na Kiswahili cha huku kwetu haya ndio hiyo haya, Kiswahili ndio hivyo hivyo, hawasemi aibu. Ndivyo Saidina, ndio hivyo. Haya haitwi aibu Kiswahili. Lakini ukienda Tanzania wajua hivyo, wao wafahamu hivyo. Badala ya kusema haya wao wasema aona aibu, wasema mimi naona aibu, maana yake naona haya. Ndio. Kwa ikiwa kuna watu kutoka Tanzania hapa waelewe, tukisema haya haya ndio hiyo kwao wanaoita aibu, lakini sawa sawa ni hivyo hivyo haya, kuona haya. Kwa mtu asema, mtu akifanya jambo ovu, wewe huoni aibu? Huoni hiyo ni aibu hiyo kufanya hivyo? Yani ni jambo ovu kabisa walifanya mbele za watu. Lakini ukitaka kumwambia basi huoni haya wewe, ile hisia ambayo mtu yahisi akawacha lile jambo, na sije nikaonekana, nikachukuliwa hivi, nikachukuliwa vile, nikachekwa, haona haya. Qala watahjizu almar'a. So almar'a si mwanamke, mtu. Almar'a. Sababu siku moja natoa khutba nikasoma ile hadithi wa an yuhibba almar'a la yuhibbu illa lillah. Jawabu, sasa tupende wanawake. Bwana mmoja baada ya khutba ananiambia hivi, la almar'a, almar'u ikija mansuba ya almar'a, sima almar'a ile mwanamke. Naam. Watahjizu almar'a an fi'li ma yukhalifu almuru'ata. Haya yamzuia mtu kutokamana na kufanya yale yanayokwenda kinyume na murua. Murua ni kule mtu kuwa na tabia mustaqima, afanye yale mambo ambayo mtu haoni haya kuyafanya, ya kawaida yale yanayojulikana katika adabu, si jambo baya kulifanya. والجمع بين ما تضمنه كلام المؤلف رحمه الله من أن الإيمان بضع وسبعون شعبة وأن الإيمان أركانه ستة. Mtu aweza kuuliza, mbona hapa wasema kuwa iman ina sehemu 70 na katika roho nyingine 60 na kule twasema kuwa iman nguzo zake ni 6. Tutakusanya vipi baina hivi viwili? Asema an naqula al-imanu alladhi huwa al-aqidatu usuluhu 6. Iman ambayo ni itikadi misingi yake ni ngapi? 6. وهي المذكورة في حديث جبريل عليه الصلاة والسلام حينما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان فقال. Na hizi nguzo sita ni zile zilizotajwa katika hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu al-imanu An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wa amma al iman alladhi yashmalu al a'mala wa anwa'aha wa ajnasaha, ama ile iman ambayo yakusanya matendo na aina mbalimbali ya matendo na jinsi mbalimbali za matendo, fahuwa bid'un wa sab'una shu'ba. Basi tukizungumzia katika upande huu tusema ina vigawanyo 70 na. Walihadha samma Allah ta'ala as-salata imanan fi qawlihi wama kana Allah liyudhi'a imanakum. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja swala kwa jina la iman katika hii aya, wama kana Allah liyudhi'a imanakum. Qala al-mufassiruna yani salatakum ila bait al-maqdis, لأن الصحابة كانوا قبل أن يؤمروا بالتوجه إلى الكعبة يصلون إلى بيت المقدس. وصحابة pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kibla kugeuzwa al-Kaaba mwanzo walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo wakawa waulizana, je, baada ya kibla kugeuzwa zile swala zetu, na kuna ndugu zetu walikufa kabla ya kibla kugeuzwa, swala zao zitakuwa vipi? Allah akawajibu, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza ajri na thawabu ya swala zenu mlizoziswali kuelekea Baitul Maqdis. Mtapata ajiri yenu kamili iliyotimia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuanzia hapa tutakapopazungumzia hapa, tutakwenda mpaka al-aslu thalith huko, mpaka kwenye al-aslu thalith takriban, au kabla ya hapo kidogo, kabla al-martabatu thalitha, kabla al-martabatu thalitha. Hayo yote tutakayoyazungumzia hapa, tutaanza insha Allah taala kikao cha kesho. Yote tutakayozungumzia hapa ni ile risala ambayo tuisoma, Nubdhatun ala al-Aqidati al-Islamiyya ya Sheikh Ibn Uthaymeen, ile risala ambayo wasoma al-mustawa thalitha unaosoma, na nilisomesha hapa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Ni ile ile tu imechukuliwa ikatiwa hapa, ama imechukuliwa hii ikatengenezwa ile risala. Mfahamu? Kwa mtakutana na maneno hapa ni yale yale, copyright, hakuna tofauti, ni yale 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 yale. Ndio waambie wanafunzi haya tutakuja kuyasoma zaidi katika darasa ya usul thalatha. Yani kama yamechomolewa hapa ikatengenezwa risala, ni maneno nafis jiddan. Shekhe hapa amezungumza maneno ya maana sana katika kusherehesha nguzo sita za imani. Antu'mina billahi, namna gani watakana kumwamini Allah, wa malaikati, akaeleza namna gani watakana kumwamini, na kwa usulubu mzuri sana, maana kila kile akieleza nguzo kisha mwisho hueleza thamarat, na pia kama kuna shubha za watu wa shubha iwawarudi, kisha mwisho aeleza thamara, matunda ya kuamini malaika, kuamini vitabu na vinginevyo katika vile vinavyotajwa. Zungumza vizuri sana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kama al-imanu bil malaikati yuthmiru thamaratin jalila minha, kisha iwataje katika kila nguzo atakayohitaji. Insha Allah ta'ala hiyo tutakwenda nayo mpaka almartabatu thalitha. Kwa kuanzia hapa yote itakuwa ni katika kueleza nini nguzo za imani, kuanzia al-imanu billah mpaka al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo ile risala ikiwa ulihudhuria katika mwezi wa Ramadhani hapa tulipoisoma, alhamdulillah wal fadlillahi wahdahu, itakuwa ni kama murajaa kwako. Wale waliohudhuria katika mwezi wa Ramadhani baada dhuhuri tulisoma risala yote mwanzo mpaka mwisho. Sikumbuki ni mwaka huu ama ni mwaka ule mwingine, lakini tulisoma Ramadhani na imerekodiwa alhamdulillah. Lakini tutaisoma tena maadamu imetajwa hapa, basi inshallah tutaipitia biidhnillah, tutaipitia. Allah tufanyie sahali. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك.